Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar imedhamiria kufanya sherehe ya uwekaji wa jiwe la msingi la uwanja wa ndege mpya uliopo Kigunda, mkoa wa Kaskazini Unguja. Akitoa taarifa wakati akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa mamlaka hiyo Zanzibar, Mulhati Yusuf, amesema uzinduzi huo utaendana na matukio muhimu.
Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar imeanzishwa kwa sheria nambari 8 ya mwaka 2011 kutoka idara ya anga kama ilivyokuwa inafahamika hapo awali na kuanza kazi zake rasmi mnamo mwezi Agosti mwaka 2011. Majukumu ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar yameelezwa kwa ukamilifu na sheria nambari 8 ya mwaka 2011 kifungu namba 5, ambapo miongoni mwa majukumu makuu iliyotajwa ni pamoja na kuviendesha, kuvisimamia na kuviendeleza viwanja vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kusimamia usalama wa safari za abiria na mizigo katika viwanja vya ndege vya serikali, pamoja na kutekeleza taratibu na sheria zote za uendeshaji wa viwanja vya ndege kama zinavyoelekezwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania na Taasisi ya Anga Kimataifa International Civil Aviation Organization au inajulikana kama ICAO. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni hasa ya kuitisha mkutano huu muhimu kwetu baina ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege na nyinyi wenzetu wanahabari ni kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu kuhusu uwekaji wa jiwe la msingi katika uwanja wa ndege mpya uliopo Nungwi, eneo la Kigunda, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 10 Januari mwaka huu 2020 kuanzia saa 1 kamili asubuhi, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo anatarajiwa kuwa ni Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Kwa mantiki hiyo, nachukua fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara wadogo na wakubwa kuja kujumuika nasi siku hiyo, kwa kuwa hii vile vile ni fursa kwao kwa biashara, kwa kutoa huduma kwa wananchi watakaohudhuria kwa kufuata utaratibu watakaoelekezwa siku hiyo. Lakini vile vile na wananchi wote kwa ujumla tunawakaribisha sana.
Mulhat ameelezea sababu ya kujengwa kwa uwanja huo pamoja na matumizi ya kuelezea ujenzi wa uwanja mwingine utakaojengwa Tumbe, kisiwa cha Pemba.
Uamuzi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar wa kujenga uwanja wa ndege huko Nungwi, eneo la Kigunda, ni matokeo ya ongezeko kubwa la watalii katika ukanda wa Kaskazini Unguja, kwa nia ya kurahisisha usafiri wa anga kwa ajili ya watalii na wananchi kwa ujumla, na kwa kuwa uwanja huu pia utatumika kama ni uwanja mbadala wa uwanja wetu wa Abeid Amani Karume International Airport, yani AKIA, katika kusaidia masuala ya ulinzi na kurahisisha utafutaji na uokozi yanapotokea majanga. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha kwa mara nyingine tena wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika tukio hili muhimu na la kihistoria kwa nchi yetu, kwa kuwa linalenga kutuunganisha zaidi sisi wananchi, hususan wa kipato cha chini, kwa kuwa sasa bila shaka yoyote gharama za nauli ya ndege zitakuwa na afueni, kwa kuwa ujenzi huu hautoishia tu Nungwi peke yake, bali utahusisha ujenzi mwingine wa uwanja wa ndege eneo la Mwambe Kusini Pemba, ambapo ni mwendo wa kufumba na kufumbua tu kutoka Nungwi hadi Mwambe eneo la Kigunda. Yani tunakisia ni kama kilomita 57 kutoka maeneo hayo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, toa maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.